Wana kitu naitwa rika. Rika hiyo ndio inarisi miti huu kwa maka hizo niliyotaja mpaka Nyangulo. Leo kinalekuwa kama Korianga, naamini ni Korianga, eh? Hawana sifa katika miti hii. Wana miaka 5 tukisuia, wawe na miaka isiyopungua 40, 45 ndio wawe na sifa kuwa na rungu huu la kuja katika mti huu. Na sisi tumekuta kwa mababu taratibu huo. Kwa hiyo Korianga tumelasa 2010 na ngapi? Na nane? 18? 18. Tarehe 20 mwezi wa 10, si ndio jamani? Mwezi wa 10. Kwa hiyo bado wanakaa miaka 7 ndivyo wapate kumaliza kipengele kinachomruhusu kuja hapa. Ndio wasee sasa tunayeandaa. Nguvu kazi tulionayo hapa ni Landis na Romaka ambaye sasa ndio mimi nikiwepo. Baba zetu ambaye ndio ametukabidhi baada ya Landis kuingia na akatoka kwa maana amestaafishwa, wapo hapa kwa kufanya sala. Kina mzee Lemanati na wenzake ni wachache mno sasa hivi, lakini tumepokea kutoka kwao. Kwa hiyo miti huu inarisiwa na marika kwa njia hiyo. Marika walioanza ni rika iliyoitwa Eliyogi. Na ukichukua uelewa umbali tangu Wamasai walipoingia kwenye tohara za wanaume. Na ndio maana nasema kwamba ukiua tohara kwa mtoto wa kiume wa Kimasai, umeua Umasai ile umoja wao. Maana kama hamna rika, hakina tena maana ya kuwa na miti huu. Kwa hiyo miti huu inapata heshima kuendelea kufanya sala zake na kuabudu mila zake na desturi hiyo kwa kupita rika. Kwa hiyo mti huu huwa tunakaa mara moja kwa mwezi tangu nilipotaja kalenda zipo. Ni bonge lisiloeleweka, lakini ni bonge la Wamasai ambayo imekuwa kama vile Jumapili au Ijumaa kwa wanaoabudu. Kila Alhamisi, wala sio siku nyingine, lazima wakutane hapa. Tuombee nchi yetu kwa uchaguzi, lakini tuombe corona Mungu aimalize kabisa. Lakini pia bila kusita, kwa niaba ya malaigwanani hawa tumesema tutafanya sala kama alivyosema katibu mkuu na wazee wa Molel wako hapo, mwenyekiti kwa kuwakilisha Lesa na kuwakilisha Molel. Hebu sema nini? Eneo na Nairobi. Na mimi redio kote hata Lemoti nafahamu sehemu nyingi wamefanya sala kwa ajili ya ugonjwa hii, na ametumia madawa kama Mheshimiwa Rais anaposema warmanyimnyuko walaibosirikon etoko kirkie kuma nali eoko kie na kera dokito yo lodwa na rasinje na rasinje lokuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba kifupi, kama katibu alisema kwamba nitoe taarifa ya miti hii inafanya, lakini ahadi ambayo tumesema kwa kupitia Malaigwanani mkutano huu, na sisi mkoa wa Arusha hatui nyuma katika kumuunga mkono Rais Magufuli kwa mambo aliyofanya, mambo ya Kibiti. Mambo ya Kibiti ilikuwa tunauana kama sio Tanzania, kama kule Nigeria. Alipoingia hakuna tena. Hapa Arusha kulikuwa na watu kuvamia watu na kufanya hujuma katika makanisa, misikiti. Alipoingia hakuna tena. Amani imekuwepo. Majambazi ilikuwa nchi inatisha kuteka watu kwenye mabasi, kwenye maeneo mbalimbali. Alipoingia hakuna tena.
Hata sasa Mheshimiwa Rais akisema utumishi wangu umekoma, nitakwenda kwenye jamii sasa nikifanya kazi ambayo nimejifunza kutoka kwenu kwa moyo mkubwa sana. Na hata ikitokea Mheshimiwa Rais akanipa majukumu mengine mazito, niko tayari kuyafanya kwa sababu nimekuwa chini ya mkono wako mwenyekiti wa mafunzo na maelekezo makuu, na mimi sitojuta kukufahamu na kukaa karibu na wewe.
Wazee wangu, nimesimama hapa kama kijana wenu. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wenu wa mkoa Mheshimiwa Mrisho Gambo. Nimesimama hapa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kusema asanteni sana. Ninasema asante. Leo nimemwona Mungu kupitia nyinyi.
Amen.
Katika maisha yangu hatukuwahi kuwa na tukio hili ambalo limewakutanisha viongozi wakuu wa mila na wote kwa pamoja wakatoka na kauli moja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Leo kwangu haya ni maajabu na muujiza mkuu. Niko hapa kama kijana wenu kuwahakikishia agano hili ambalo tumefanya, mapatano haya ambayo tumefanya, niko hapa kusema kamwe hamtajutia kitendo mlichokifanya leo.
Amen. Eyijo taa nejia.
Na mimi niko hapa kukuambia mwenyekiti,
Orkilikuai taa.
ardhi hii iliyoko hapa imerudi.
Amen.
Leo tunafungua safari nyingine mpya ya kuanza hatima ya kukamilisha jengo hili.
Loyie entasho pookin,
Na mimi mwenyewe nitaleta matofali 1000 hapa.
What?
Na kesho nitakabidhi fedha ya matofali 500 kwa katibu.
Amen. Loyie tipika Enkai, etoosho nkaik pookin.
Hiyo ni mimi tu Yohana Mbatizaji ninayemtayarishia njia huyo anayekuja kuwabatiza kwa moto.
Amen. Ashe
Hiyo ni mvua ya rasharasha.
kabisa.
Atakuja hapa mtoto wenu na kijana wenu Mheshimiwa Mrisho Gambo, ambaye yeye atakuja kumaliza kazi iliyobakia.
Kabisa. Oh,
Mimi nimeanza na matofali 1000, nimeanza na mbao za kupaua jengo hili, alafu sasa anakuja mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, kijana wenu, ambaye atakuja hapa kufanya atakayoyafanya, na baada ya Mrisho Gambo kufanya anayoyafanya, sasa tutakuwa tayari kupokea chuma, kumpokea chuma.
Amen. Chuma namba moja.
Chuma chenyewe namba moja, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Chuma, chuma, chuma.